Namshukuru Mungu amenitimizia unabii ambao baba alinitolea tarehe 26 mwezi wa kwanza 2020.
Ukisikia hivyo unapiga makofi.
Tulikuwa kwenye program hapa, ilikuwa program ya akademia ya vijana. Baba akaniambia kwamba anaona property ya milioni 18 mimi na mume wangu tutapewa. Akaniuliza kama kuna chochote mnachoshughulikia cha milioni 18. Mimi nikamwambia hapana. Lakini akaniambia andika. Kwa kweli niliandika kwenye diary yangu ile ya mwaka jana.
Alipokuuliza ulisema hapana.
Yes, hatukuwa na chochote ambacho tuna struggle cha milioni 18 wala hatukuwa tuna chochote kwa kweli.
Ndio. Sasa kuna kitu kingine mtumishi wa Mungu anaweza akakiona wewe hukijui.
Amen.
Jifunze kukubali. Umenisikia? Yes. Sasa hiyo ndo faida ya jicho la kimadhabahu, kuona kile ambacho wewe hujaona.
Amen.
Si umenielewa?
Kwanza nimejifunza kuamini Mungu na kuamini maneno ya kinywa kinachotoka kwa mtumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu anasema anathibitisha maneno ya kinywa cha mtumishi wake.
Sasa si upige makofi.
This week mwanzoni mume wangu alikuja nyumbani. Kwanza alikuwa ananipigia simu akaniambia uko nyumbani. Asikupokea ile simu. Baadaye nikamkuta nyumbani akaniambia nina habari njema nataka kuwaambia, nimekabidhiwa gari na funguo la milioni 17.5.
Ufunguo ukakabidhiwa.
Yes. Mume wangu anaitwa Dr. James Mtasingwa, anafanya kazi Open University, pia anafanya kazi kanisani.
Na ndio.
Akasema siku moja mtu kaja mshirika ndani ya ofisi yake kule kanisani akamwambia ninaomba TIN number ya kwako.
Keti, keti.
Yeye hakujua anataka nini. Akampa TIN number. Baada kama ya wiki mbili akaja kumkabidhi funguo na kadi ya gari. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana wa hii madhabahu. Ni Mungu wa kweli, ni Mungu anayejibu maombi. Ahadi zake ni kweli, tunatakiwa kuzisubiri kwa sababu neno la Mungu linasema twawaita heri wale waliosubiri. Na wewe ukisubiri hicho unachokingoja kitakuja tu.
My God. Yesu, asante kwa sababu umetenda. Ulipoahidi umefanya. Tunakuinulia mikono, tunashukuru. Tunaomba neema yako iendelee kuwa pamoja na sisi.